Crazy Rocket now available on PMBet.
It's Thursday ya Oktoba 12, 2023. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo kupitia Sports Gear ndani ya PMTV. Mimi ni kuitwa Juice Julius, ambao tutakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Leo nitakuwa niko sambamba kabisa na Raymond Elias Malafiale
Marafyale.
na Sistinho.
Mbona kwangu hujacheka?
Haya.
Acha nongwa.
So sasa huyu. Asante.
Aya, sawa, uko fresh kabisa.
Nipo bie. Alhamdulillah.
Ray, uko fresh, umejiandaa kabisa.
Naam. Mungu mwema ndugu yangu. Vilivyo. Dissection inaenda kufanyika.
Ubao naita huo.
Dissection. Yaani umetaja dissection umenikumbusha topic moja hivi advance pale kwa ambao wamesoma biology wanaikumbuka vizuri sana.
Dissection inaenda kufanyika.
Inaitwa dissection. Tulikuwa tunachana vyura, tulikuwa tunachana simbilisi au panya, mende.
Simbilisi au panya. Mende.
Sasa humo tulikichafua sana. So unajua kifo cha mende ndio kifo maarufu.
Naomba tuendelee. Tumekuja kuangalia pia ambayo imeandikwa kwenye kurasa za magazeti. Tutakuwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Spoti Extra. Moja kwa moja basi tunaenda kuiprologia yetu ya kwanza. Yes, tunaiprologia ya kwanza tukiwa tuko sambamba kabisa na PMBet ambao wanakuletea promotion ya Rayon Sports kwa wale ambao wanatengeneza mikeka, kwa wale ambao wanabashiri. Huu ni wakati wako wa kuendelea kubeti na PMBet, kwani inakufanya kwa kila wiki unaweza kuondoka na pikipiki, lakini vile vile unaweza kuondoka na simu na unaweza kuondoka na vitita vya pesa vya kutosha. Kuna washindi 100 ambao huwa wanatangazwa kila wiki kwenye leaderboard. Just imagine kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa 100 kwenye ule mkeka wako uliotengeneza, sio mmoja, ni kwa wiki nzima.
Iyo.
Kwa hiyo zile points zinakusanywa, alafu mshindi wa kwanza anachukua pikipiki, mshindi wa pili mpaka wa tano anachukua simu, mshindi wa sita mpaka 100 anaondoka na pesa taslim kutoka kwa PMBet. Endelea kubashiri na PMBet kwa website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Moja kwa moja tunahamia kwenye ubao. Leo tunaanzia hapa kwenye ubao. Tumeitazama mizunguko mitano ya ligi kuu ya NBC hapa Tanzania imeshakamilika, na sasa hivi tumeenda kwenye breki fupi ya kimataifa. Na sasa baada ya kuitazama mizunguko mitano, kila mmoja hapa anakuja na kikosi chake bora kabisa ambacho amekitazama tangu ligi imeanza mpaka sasa hivi tulipofikia. Ray anatengeneza kikosi chake, lakini Sistinho naye atatengeneza kikosi chake. Alafu mwisho wa siku tutakuja kuangalia hapa kikosi kipi ni kikali, kikosi kipi kina mapungufu, ni wapi ambapo kinatakiwa kirekebishwe. Tunaanza na Sistinho, Ray.
Hawa si ndo wanaongoza ligi, wamevaa nguo nyekundu.
Tunaanza na wanaongoza ligi.
Hivi waliovaa nyekundu ndo wanaongoza ligi.
Acha waanze wao.
Yes, of course.
Okay, tuanzie huko huko.
Wanafuatiwa na wa blue, eh?
Wanafuatiwa na wa blue wa kijani.
Ni blue kijani?
Kijani.
Wanafuata wa blue.
Blue, wanafuata wa blue.
Wanafuata blue.
Da. Sawa, nitafuata mimi wa blue.
Haya, sawa. Aha, Sistinho, tuanze kikosi chako bora kabisa ambacho umekitazama kwenye mizunguko mitano ya ligi ya NBC mpaka hapa ambapo tumefikia.
Nafikiri nimetazama mechi asilimia 85 hadi 90 za ligi.
Okay.
Na of course kwa sababu utakuwa umeona mechi nyingi sana.
Hiyo inatosha kabisa kutengeneza kikosi. Yeah.
Kipa mimi kwangu mimi nitaenda na John Nobo, kipa wa Tabora United.
Oh.
Tunakumbuka Tabora United mechi yao ya kwanza ile walicheza na
Hivi subiri kwanza. Hivi wewe ukimweka mchezaji na Ray naye anaruhusiwa pia kumchukua huyo huyo?
Wewe unaonaje?
Kama ni bora kiasi hicho. No doubt aende, mwache aende.
Aende tu. Sawa, sawa.
Mimi
Itakuwa ni appreciation pia kuingia kwenye vikosi vyote viwili.
Yeah. Vyote viwili.
of course.
Of which lazima tu kuna mmoja ataingia, au mmoja wawili wataingia kote kote.
Kweli kwa sababu si bora, ubora si bora.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitaenda golini, nitaenda na John Nobo. Tabora United mechi yao ya kwanza walifunga goli 4 zile za haraka haraka, zile tatu za Fei na ile moja ya Dube kwenye mechi ya kwanza ambayo mechi ilisha haijafikisha dakika 20, si ndivyo? Baada ya pale amefunga goli 2 tu nadhani. Namba 2 na namba 3 nitaenda na Yao Attohoula, lakini pia nitaenda na Mohamed Hussein Zimbwe.
Okay.
Hiyo sidhani kama ina mjadala sana. Lakini center backs nitaenda na Chefondo Malone pamoja na Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca amekuwa akiwabadilisha. Leo nitacheza na Bakari Nondo, kesho nitacheza na Dickson Job kwa sababu tofauti tofauti, majeraha, aidha sababu za kifamilia.
Lakini rotation ya kikosi chao ni Ibrahim Bacca, Ibrahim Bacca nimetaja.
Ibrahim Bacca. Sio Inonga Baka. Ibrahim Bacca.
Kwa hiyo Ibrahim Bacca pamoja na Che Fondoh Malone. Lakini kwenye midfield nitaenda na viungo wawili. Namba wa kwanza, namba 6 atakuwa Khalid Aucho. Kwa maana nitacheza, watakuwa double pivot, lakini ambaye atakuwa sita zaidi atakuwa ni Khalid Aucho. Tunajua ubora wake kwenye kulinda backline ya Yanga. Lakini nitaenda pia na Najim Ibrahim Musa wa Tabora United. Ni moja kati ya namba 8 bora. Of course mpaka sasa hivi ana assist moja, lakini amekuwa ni playmaker mzuri sana. Nimechagua hivyo kwa sababu nilipita kwenye takwimu za live ball. Kuna aina mbili za pasi hadi tatu. Kuna zile pasi za pembeni, za nyuma, lakini kuna zile progressive passes za mbele. Yaani pasi ambazo zinaweza zikavunja mistari, ambazo ndo kiuhalisia ndo lina tafsiri ya lile neno kiungo. Yaani anaunganisha timu kwenda mbele. Sasa viungo wengi kwa wastani nilivyoangalia kwenye hizo takwimu za live ball, viungo wengi wao wanapiga zile sideway passes za pembeni, lakini na back passes. Of course ni nzuri kwa ajili ya ku control tempo ya timu, lakini huyu Najim yeye amekuwa akipiga zile progressive passes na amekuwa na wastani mzuri sana kwenye takwimu za live ball. Viungo watatu washambuliaji watakuwa ni Clatous Chota Chama akitokea kulia, Maxi Nzengeli akitokea kushoto na Stephane Aziz Ki.
Okay.
Nafikiri takwimu zao, ubora wao wa mchezaji mmoja mmoja kiufundi, nafikiri vinaakisi hivyo. Lakini kwa upande wa wafungaji nitaenda na Jean Othos Baleke. Kacheza mechi chache, kafunga magoli mengi. Kwa hiyo yes, kwa hiyo kwa upande wangu mimi hicho ndo kikosi changu bora.
Matano.
Yes.
Okay. Ray.
Hivi natakiwa nimpige rungu,
Kwenye raundi 5 lakini.
Kwenye raundi 5.
nikupige rungu kwanza au nimalize kwanza na mimi?
Tumalize afu ndo tutatengeneza debate.
Chagua. Okay. Yeah, nafikiri wanasema kwenye mpira wa miguu kuna kitu kinaitwa meta football, Justa. Na meta football yani kwa kirefu chake ni most available tactics ni most effective available tactics ambazo yani tactics ambazo zinafanya vizuri zaidi, na moja kati ya mifumo ambayo inafanya vizuri ni 4-2-3-1 ambao mimi ndo napenda kutumia kama mwenzangu Sistini ambavyo ameutumia pia, lakini kwenye mabadiliko ya kiuchezaji nafikiri ndo hapo ambapo tutakuja kupishana. Eneo la goalkeeping, no doubt Djigui Diarra. Yaani sidhani kama kuna unahitaji kuwa na maswali ya quality ambayo anayo katika miguu yake, katika mikono yake, lakini pia ubongo wake, jinsi ambavyo amekuwa akifanya build up kuanzia chini, kuitoa timu katika zoni ya kwanza kuipeleka katika zoni ya pili. Fullback wa kulia, no doubt ndaenda na Attohoula Yao Kouassi. Ukibisha mimi naweza nikakuita mchawi tu, kwa sababu kila anachokifanya kinaonekana na ni rahisi kukiappreciate kwa sababu nimekuona ni kizuri zaidi. Upande wa kushoto naondoka na fullback wa Sidibe wa klabu ya Azam Football Club. Young Africans sijalizishwa sana na in and outs ambazo amekuwa akizifanya Lomalisa pamoja na Kibabage, hamna mtu ambaye amekuwa na ile consistency ya kucheza walau mechi tatu mfululizo. Mohamed Hussein season hii sioni kama ananipa kile kilicho bora. Issa Rashid Babobaya kumekuwa na in and outs, kwa nafikiri Sidibe atafaa kucheza hapa. Upande wangu watakaomlinda Djigui Diarra nitaenda na Che Fondoh Malone kama left sided center back ambaye ndo anacheza upande wa Simba, yani beki wakati akitokea upande wa kushoto, lakini upande wa kulia nitaenda na Dickson Job, a big brain defender ambaye kwangu nafikiri one of the talented defenders ambao tumezalisha kwa sasa, na huwa namfanisha sana na Jurrien Timber ambaye alikuwa Ajax lakini sasa hivi anakihudumu katika klabu ya Arsenal. Eneo la midfield, no doubt Khalid Aucho the Tank akiwa anatoa shield kwenye back four yangu au back three pale au back two team inavyokuwa imeenda kushambulia au ikiwa inafanya rest defense, lakini kwenye kuprogress mipira kutoka katika eneo la kiungo kuisogeza mbele, no doubt ndaenda na Mzamiru Yassin ambaye kwangu nafikiri ndo kiungo ball carrier bora zaidi kwa sasa kwa hapa Tanzania, yani akiubeba mpira.
Okay. Pale sisi umeenda na nani?
Kaenda na Najim.
Okay.
Najim kwa Mzamiru, lakini kwa Aucho tumefanana.
Kwa Aucho amefanana.
Kwa Aucho tumefanana. Nafikiri hapa ndo kiungo bora kwa kufanya progression kutoka hapa kutoa kubeba mpira, yani kucarry mpira kutoka eneo hili kupeleka katika eneo la juu. Kwenye viungo wangu watatu wa juu, with no doubt upande wangu wa kushoto Clatous Chota Chama ambao anapenda kufanya interchange kuelekea katika eneo la katikati hapa katikati ambapo atasimama Pacome Zouzoua, wenyewe wanamuita Zidane ya no doubt na quality yake, lakini upande wangu wa kulia atacheza Maxi Mpia Nzengeli, ambapo kwangu nategemea kuona interchange ya kutosha sana katika eneo hili la watu hao watatu ambao wamekuwa wakifanya interchange.
Okay.
Lakini mbele ndaungana na ndugu yangu Sistinho, Jean Othos Baleke, japokuwa amecheza mechi chache, lakini tumeona quality ambayo amekuwa nayo katika miguu yake na amefunga mabao 5 mpaka sasa. Kwa nafikiri kwangu hichi ndio kikosi ambacho nikikutana na mtu yoyote au kikosi ambacho mpaka sasa hivi naamini kimefanya bora zaidi kuliko wachezaji wengine wote ambao wapo kwenye ligi. Sio kwamba ambao nimewaacha hajafanya vizuri, lakini kwangu kutokana na mfumo wangu, kutokana na jicho langu na style ambayo nitaitumia na hii sana ndio wachezaji ambao watanifaa zaidi.
Hapo hapo Ray, tuende kwenye kikosi cha Sistinho. Ni wapi ambapo unaona kuna mapungufu?
Hapa tunadanganyana hapa.
Kwa Zimbwe.
Quality hapa ya Zimbwe sijajua ndugu yangu, kwa vile ni mzee wa rest defense, inawezekana kama amemchagua Mohamed Hussein kutokana na timu yake ambapo mara nyingi inakuwa imeenda kushambulia. Huwa Simba kuna muda wanabaki na wachezaji watatu, ambapo Zimbwe huwa ashambulii sana kwa sasa hivi, huwa anachukua maeneo, ana pick position kama hizi, huwa wana switch kama huyu ameenda kushambulia Kapombe, yeye huwa anabaki katika maeneo ya tofauti. Na hapo sioni quality yote ambayo inaweza kanifanya niamini Zimbwe anaweza kustahili kuwa katika kikosi cha wachezaji ambao wamefanya bora zaidi msimu huu mpaka sasa katika mechi 5.
Kwenye kesi ya Zimbwe nafikiri kama ningekuwa mwalimu, nadhani mwanafunzi wangu Ray ameshaelewa somo langu. Of course mimi siamini kama wote wawili watakuwa wanapanda fullbacks. Kwa hiyo nitaamini zaidi yao ndo atakayekuwa anapanda, na ukienda kwenye takwimu za waliotengeneza nafasi nyingi na magoli mengi kwenye takwimu ambazo zinatolewa na watakwimu tofauti, aliongoza kwa upande wa Young Africans ni Yao Toula. Mohamed Hussein msimu huu hajatengeneza chances nyingi, lakini ukiangalia style ya uchezaji ya Simba ndio inamfanya awe hivyo. Upande wa Kapombe ndio umekuwa ukipanda sana. Kwa hiyo sababu aliyoitoa yeye ndo sababu sahihi. Lakini tumeruka nafasi ya goalkeeper. Yeye kamtaja Diarra, mimi
Si nimeanza moja.
Yeye kamtaja Diarra na amemtaja Nobo.
nimemtaja John Noble, si ndivyo? Kwa nini sijamtaja Diarra? Diarra ni one of the best goalkeepers. Nafikiri kuconcede huko sawa.
Hiyo sasa tunakuja kwenye mapungufu ya kikosi cha Ray.
Yeah. Ah, okay.
Mimi hapo bado sijamaliza,
Twende. Wewe
Ah, bado
bado sijambamiza.
unamaliza kwa Shabalala kwanza. Okay, ukitoka kwa Shabalala
Sehemu yangu ya, yani ukuta wako mpaka sasa hivi naona weak link ni 2, sababu naamini sana mpira wa kisasa. Siamini quality ya mguu wa golikipa wako kwamba ni mzuri zaidi kuliko Diarra. Unaweza ukazungumzia ni kwamba wote wamefungua magoli mawili tu. Tabora United sijui ndo timu ambayo ina golikipa ambao pia wanajitahidi kwa clean sheet, lakini kwangu naamini mguu wa Diarra kwenye kupick passes hasa katika maeneo haya au maeneo haya au composure pale ambapo anakuwa na mali mguuni kuwafanya viungo wake waamini kwamba mpira upo sehemu sahihi au mabeki wake waamini mpira upo sahihi. Sidhani kama ana composure hiyo ya kumfikia Djigui Diarra.
Okay. Sawa. Sistinho.
natetea moja moja au amalize wote? Haya, of course na, ili tuende mapema. Ili tusave muda. Kwa Aucho tulifanana. Kwa viungo watatu washambuliaji tulitofautiana mmoja ambaye ni Pacome, wewe umemtaja Pacome, umemtaja Stefan Aziz Ki.
Tumetofautiana. Pacome.
Azikia.
Kwa viungo wa chini,
Chama unaye.
Chama amemtaja.
yes, Chana naye. Chama naye. Kwa viungo wa chini tumetofautiana kwa Najim, si ndivyo?
Yeah.
Wewe ukamtaja Mzamiru.
Yep.
Kwa washambuliaji tumefanana. Kwa hiyo kwenye hizo nafasi mbili ambazo zimebakia, na kwa Ibrahim Bacca wewe ukamtaja Dickson Job.
Mimi nimemtaja Chef, nimemtaja Dickson ya.
Kwa hiyo toa criticize hawa huku then tuhamie huku kwa mimi kudefend wa kwangu.
Dickson Job. Okay.
Nafikiri ukitoa hapo, nafikiri wale wengine waliopo wanaweza akacheza, japo nimeshangaa kwa nini Aziz Ki badala ya Pacome Zouzoua kutokana na recent performance ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia ukiangalia stats Aziz ana chuma ngapi? Mbili?
Ana magoli mawili na assist mbili.
Mawili. Pacome ana 3, ana assist 2 kama sikosei, lakini pia uwezo wa kufika kwenye box, naamini Aziz Ki amekuwa akitoka sana maeneo haya kuweza ku create chance. Naamini Pacome alikuwa anafaa zaidi kuliko Stefan Aziz Ki.
Aziz Ki.
Labda kama wewe ni specialist, yani specialist katika dead balls, kama unahitaji zile tight moments kuweza kumtumia yeye. Tofauti na hapo, nafikiri Pacome Zouzoua anakuofa vingi zaidi kwa sababu ya energy ambayo anayo. Sawa, Aziz msimu huu tunaona kuna energy ambayo nayo, lakini sio mzuri sana kushuka katika maeneo haya kuunganisha timu kutoka maeneo ya chini, labda kushuka maeneo ya namba 8 kuja kuchukua mipira. Yeye anapenda kupokea mipira katika spaces za huko juu au maeneo haya, lakini kuja kulink up team kuanzia eneo la chini nadhani amekuwa akistruggle kufanya hivyo, which ndio maana mimi nikamtumia Pacome Zouzoua.
Okay, Sistinho.
Nikianza nafikiri kwa John Noble ndo nilikuwa sijapatetea. Ni kipa ambaye anacheza viwanja vingi vya mikoani na sio mikoani tu. Tabora United msimu huu ndo timu ambayo imecheza mechi nyingi za zisizo za nyumbani, yani za ugenini kuliko timu nyingine. Zote hizo kuna mechi mbili wamecheza Singida na nyingine wamecheza Tanga, wamelinda matokeo, hawajapata matokeo kufungwa mechi. Kwa Hiyo to me naona ndo kipa ambaye anafaa kama namba 1. Issue ya footwork nafikiri kwa kiasi chake kulingana na aina ya viwanja alivyotumia kuna namna kaonesha kwamba yeye ni bora kwenye footwork. Of course yes, kufika kwa Diarra hiyo ni daraja lingine, lakini tunaweza tukamlinda.
Anaweza akafika hapa.
Issue ya footwork anaweza kuzidiwa na Diarra, lakini kwenye issue ya saves kwa msimu huu kwa upande wangu mimi nafikiri ndo timu ambayo imefikiwa mara nyingi kuliko Yanga, lakini amesave mara nyingi kuliko Diarra. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kujaribiwa kwake na kutafsiri kama ndio bora, lakini sim disrespect Diarra ndo kipa bora wa misimu miwili iliyopita wa Tanzania. Kwa hiyo nimeona changamoto mpya ya Nobo ni nzuri, na pengine angekuwa timu kubwa angefanya kitu bora zaidi alichokifanya akiwa Tabora. Lakini nikienda kwa upande wa Ibrahim Bacca kwenye back four yangu, kwa nini Bacca? Bacca kwanza kuanzia Gativli ameanza kwenye kikosi cha Yanga na ametumika kama namba 4, yani ni mtu mzuri zaidi kwenye ku clear. Ni sio ku clear, kwenda ku tackle, ku intercept, ambaye anapenda sana kucheza kama namba 4. Yeye ndo mara nyingi anakubali kutumwa kupambania mipira ya juu, mipira ya chini, kugombania, yani zile battle zote za kugombania na washambuliaji. Then mtu ambaye anakuwa nyuma yake, libero au sweeper wake, ndo anakuwa anamsafishia. Sasa kwenye hii hapa hivi nimeona kama Che Fondoh Malone nimtumie kama sweeper wa Ibrahim Bacca kwenye kikosi changu.
Okay.
Then nikienda kwa midfielders, Aucho tumefanana, kwa hiyo huyo atakuwa ni namba 6, haina mjadala.
Najim. Tumefanana, no doubt.
Lakini kwa nini Najim Musa?
Najim.
Kwanza ni kama nilivyotaja, takwimu zinambeba kwa sababu ya aina ya viwanja anavyocheza, sio zaidi ya Mzamiru, lakini kwa sababu yeye anacheza timu ndogo. Lakini kitu kingine ambacho kinanifanya nimtetee zaidi ni au nimpange zaidi kwenye hiki kikosi ni aina ya timu ambazo amekuwa kukutana nazo. Yeye kwenye pivot yake pale Tabora anacheza na jamaa mmoja anaitwa Kasinde, anavaa jezi namba 14, yeye anavaa jezi namba 8 Najim. Amekuwa akipiga sana, yani ni mzuri sana kwenye kutoa timu kutoka chini kupeleka juu. Interception anazofanya, then akipora mpira pasi ya kwanza ni ana zile progressive passes, ni zile pasi ambazo yani kwa timu ni faida. Mfano pasi imepigwa nyuma ya backline, mshambuliaji sasa ni kazi yako kwenda kufight uipate ufunge. Au pasi imepigwa katikati ya mistari kwenye zile nafasi ambazo wanacheza viungo au viungo washambuliaji wa timu yako. Yaani unajua kabisa hii pasi nikiweka pale nitakuwa nimeshapata positional wanasema superiority, positional superiority, umesha exploit position ya mpinzani wako, au umesha mnyang'anya sehemu ya uwanja mpinzani wako kuelekea kwenye goli lake. Kwa hiyo nafikiri vitu kama hivyo amekuwa akivifanya kwa ufundi mzuri, ni mpiga pasi mzuri sana zinazovunja mistari kwenda mbele. Lakini kwa nini Stephane Aziz Ki na sio Pacome Zouzoua? Stephane Aziz Ki kwanza, 30% ya magoli yanayofungwa kitakwimu kwenye mpira wa miguu ni mipira iliyokufa. Kwa hiyo hapo lazima nimbebe kwenye timu yangu kwa sababu sina mtu mwingine ambaye nitamtegemea zaidi ya yeye kwenye
Okay.
Pacome pia anapiga.
kupiga mipira iliyokufa. Of course kwa Ki Aziz ameprove zaidi ya Pacome. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, playmaking. Kweli namba zimbebi juu ya Pacome, lakini kwa upande wangu mimi naona ni playmaker ambaye kafanya playmaking nzuri sana kwenye eneo hili kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa nini kwenye eneo hili?
Si una Chama, si una Chama pia.
Kwa nini kwenye eneo hili? Chama kwenye kikosi cha Simba, kama umekuwa ukiangalia kikosi, mara nyingi amekuwa akicheza pembeni then abadilishane na mtu kuingia katikati, lakini amekuwa akicheza zaidi pembeni na ndio maana hata wewe umempanga pembeni. Sijakosea. Kwa nini nimempanga Stephane Aziz Ki? Ukiangalia mechi japo sio ya ligi, lakini ukiangalia ile mechi ya Ngao ya Jamii na aina ya magoli yaliyofunga kwenye ligi, Ngao ya Jamii ni ile aliyocheza dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, alivyowakata Sospeter Bajana pamoja na James Sakamiko, akaitafuta ile zone ya 14 ya uwanja, kwa sababu ukicheza as attacking midfielder, maeneo unayopenda kucheza mara nyingi ni katikati ya hao viungo wa timu pinzani. Kwa hiyo the way jinsi alivyowakata na kutengeneza bao, kufunga bao, kwa upande wangu mimi ilinishawishi zaidi kuona ni attacking midfielder mzuri.
Okay. Okay, sawa.
Lakini tulitofautiana kwa nani? Au ndo tushamaliza?
Nafikiri eneo hili
Kwa Chama tulifanana
Tayari.
tulitofautiana ni kwa Chama na tulifanana Baleke, tulifanana Maxi, tulitofautiana kwenye Chama, tulitofautiana Aziz Ki na Pacome Zouzoua.
na kwa Baleke. Max. Nafikiri nimejitetea.
Umejitahidi.
In a subjective
Na kwa
Lakini bado nina ukakasi.
way.
kifupi, kwenye kikosi cha Ray ni wapi ambapo nadhani kuna mapungufu?
Weak link iko wapi?
Mapungufu nafikiri nikianza mapungufu nikianza kwa Job.
Keyword ni kwa kifupi.
Yes. Kwa Job pia nafikiri doubt yangu ni kwamba kwanza hajacheza mechi nyingi, lakini pia ukiangalia ukimfananisha na namna mimi,
Doubt yako ni nini kwa Job? Baleke pia hajacheza mechi nyingi.
Job hajacheza mechi nyingi.
Ni mechi hajacheza mechi moja kama
of course kuna mechi ambayo amebadilishana
kuna mechi ambayo hakucheza ile ya nyuma ambayo Yanga Ile ya EF hajacheza.
na Bakari.
Ya EF ndo hajacheza. Zingine zote kaubonda.
To me nitaenda 4 na Baka, 5 na Che Fondoh Malone as nilivyoelezea. Lakini kwako umepanga Jobu
Okay.
Che Fondoh.
na Che Fondoh Malone.
Yeah.
Nani 5, nani 4? Nani sweeper, nani libero?
Namtuma huyu, namtuma huyu nabaki na huyu. Au naweza nikamtuma, yani yoyote utakayeamua wewe. Kwa sababu wote naamini ni uzuri kwenda kuwini mipira maeneo ya watu. Umeona Che Fondoh akiwa anajaribu kwenda maeneo yote ya uwanja kufika, na ndio maana nikamgawa kama left side center back, kwa sababu mimi naamini
Nafikiri Jobu ni mzuri sana kuchezesha, lakini sidhani kama ni mkabaji mzuri sana.
Okay.
Tukienda kwa na tunakuaga tunajificha kwenye kile kivuli cha Jobu anakaba kwa akili, lakini mpe 1v1 na mtu ambaye anajua sana au kwenye bato hata za juu, nafikiri anaweza kazidiwa sana, na kuna hoja iliibukaga kuhusu kimo chake.
Elio Boss.
Yes, lakini tukienda sehemu nyingine ambayo ni criticize kwenye kiungo, nafikiri kiungo ambacho kimepondwa sana msimu huu ni viungo wa Simba, pair ya Simba ambayo yote inaanza imekuwa ikipondwa sana. Of course Mzamiru amekuwa na kiwango kizuri, lakini watu waliokuwa wakipanga nao ndio wamekuwa wakimwangusha na kuonekana, wanasema samaki mmoja akioza wote mnakuwa mmeoza.
Okay.
Sasa si watu waliokuwa napangwa nao, lakini yeye ushaona criticize ambazo
Yeye kawapanga na watu wengine.
To me akimpanga na Aucho kwenye timu moja wakacheza timu moja na nikawaona, nafikiri tutapata kitu bora tofauti na ninavyomuona sasa hivi. Kwa hiyo bado sitompanga, lakini nikienda kwenye nafasi nyingine ilikuwa Pacome, nafikiri tulitetea kuhusiana na namna nilivyomuelezea Kiaziz.
Okay.
Tumalize.
Basi sawa.
Okay.
In short nimeshinda. In short ukakasi ameutafuta sana,
Vipi kocha? Vipi
Unajua
ameutafuta
kocha?
kwa nini anaweza kawa in a subjective way tunasema kwa nini unajua kashinda.
ukakasi kautafuta sana.
Of course kila kitu ni fact kwenye football na mara nyingi namba ndio fact zaidi. Yeye anaweza kushinda kwa fact kwa sababu ya wachezaji wengi kutoka timu kubwa na wengi kutoka timu za Dar es Salaam, timu pendwa.
Team Pendo.
Lakini usisahau kwamba hawa ambao ni sio quality kubwa wakija kwenye hizi timu wanaweza kufanya zaidi ya hicho ambacho wanakipata.
Na wanaweza pia wakapwaya kama ambavyo amekuwa akija kufanya.
Aya, inawezekana.
Kumbe.
Vyote vinawezekana.
Wachezaji hao wakitoka timu hizi za kawaida kuja huku wanaoperform wachache sana.
Sasa siku nyingine Justa ukija kwenye mjadala kama huu, tupange viwili. Wa timu za Dar, timu za
Na timu za mikoani.
Kwa timu za mikoani.
mikoani, ili tuoneshane wadani kina nani.
Haya, sawa.
Kocha wewe unampa nani kocha?
Miguel Gamondi ana alama ngapi? Kocha nitagawa kwa alama kwa sababu moja kati ya kazi kubwa ya kocha mimi nayoamini sio timu kucheza vizuri. Naamini kucheza vizuri kutatafsiriwa na aina matokeo. Tumie kwenye kikosi changu nitaenda na Roberto Oliveira Robertinho.
Robertinho Oliveira.
Okay.
Kwangu nafikiri
Atataka icheze vizuri.
enjoy football.
Basi imetosha.
Nadhani mpaka hapo sina, sitaki kusema tena,
Basi imetosha.
Lakini
Usiongee sana.
enjoy football.
kwenye hili nitoe
Usiongee sana.
Enjoy football.
appreciation kidogo. Anasema uki appreciate ni baraka, si ndivyo? KMC wameshinda mechi tatu mfululizo ngumu. Na tunajua walivyoanza ligi, walianza na mkono, eh? Walianza na kule kwa Namungo, then wakaja kupigwa mkono
Walikuja kupigwa mkono na Yanga.
na Yanga. Baada ya pale wameshinda mechi zote zilizofuata.
Walikuja kusale na Kaze. Walisale na Kaze moja
Walianza na kazi.
Yaani ni kama Yanga waliwashtua kitu fulani.
Walianza na kazi wakapigwa mkono hapa Chamazi kwenye uwanja pendwa. Then mechi zilizofuata baada ya pale zote walishinda, na kocha wao Abdi Mwalim alichukua kocha bora wa mwezi kwa sababu kwanza alishinda mechi mbili, then akauanza huu mwezi tena vizuri.
Mwale.
Kwa hiyo appreciation timu za daraja la kati kushinda consecutive nafasi ya 4 baada ya hizi timu pendwa, si ndio?
Na yuko nafasi nzuri sasa hivi.
Wanaanzaga hivyo hivyo. KMC msimu uliopita ilikuwa hivyo hivyo.
Of course tuwaombe consistency wote.
Mechi 10 za kwanza KMC.
Na kwa nini KMC tuwataje hapa?
Wanakaza.
Kwa sababu tupo kwa KMC, si ndio Kinondoni?
Kwa kweli.
Unaweza ukahisi inachukua ligi.
Sawa, tuangalie kwa kifupi pia iliandikwa kwenye kurasa za magazeti. Mwanaspoti ameandika Balala Maxi Yanga ampindua Skudu, Mkude kuibukia Azam.
Do.
Kumekucha.
Hivi Skudu bado mchezaji wa Yanga?
Ndio ni mchezaji wa Yanga.
Wote waliotajwa nilishasahau kama ni za Yanga.
Mimi nilikuwa najua ashaondoka.
Sawa, lakini umeandika Manula Inonga kumekucha. Manula Inonga kumekucha.
Hivi Inonga Kongo.
Inonga nimemwona ameibukia national team.
Mimi nawaza yani kwamba hivi umeona kwamba
Nimemwona mimi national team.
Yupo Kongo?
yupo national team. Kaenda kutumikia na nashangaa sasa hivi zibaki siku ngapi?
Oh.
Siku 8 ili kucheza dhidi ya Al Ahly.
Kwa ajili ya Super League.
Al Ahly wao wamewakatalia wachezaji wao kwenda kwenye mechi za timu za taifa, wamebaki nao.
Wasiende.
Lakini Simba namuona Mzamiru anazuhura na timu ya taifa kule, namuona Kibudia anazuhura huko, yule mwingine ndo ameenda
Simba
Kwanza
hiyo kauli ngumu
kuzuhura Kongo.
unajua
unayotumia.
Ameenda kuzuhura na Kongo.
kauli aliyotumia kwa sababu gani na mimi nimeona ni ngumu.
Ukitaja ile timu ya taifa kwenye lugha yoyote ya uzururaji, ina maana kwanza umeiondoa ile bendera. Tumie, siwezi kutumia neno kuzurura, lakini mimi kwanza ni support hichi ambacho kinafanyika. Inonga kuwepo national team naona ni perfect.
What if akapata majeruhi?
Ndo naelekea huko. Mzamiru Kibu pia nimemuona wachezaji wa Simba tuseme tu wapo kwenye national team zao. Kwa nini nimesupport hichi kitu? Kwa ajili ya kujiweka kwenye mashindano ndo sababu kubwa ambayo imenifanya mimi niamini hivyo. Yaani kuwa fiti wakati wote kushindana. Kwa nini sijataka kuamini zaidi kwenye majeraha? Obvious, majeraha kwa mchezaji ni kitu cha kawaida. Anaweza kugongana hata mazoezini akapata majeraha, si ndivyo?
Achana majeraha, achana fatigue.
Vipi kuhusu fatigue?
Fatigue nilikuwa naendea huko.
Wanacheza lini na Sudan?
Kwenye Tanzania wana mechi mbili. Mechi ya mwisho kucheza.
Sababu hiyo ni mechi kubwa jamani, si?
Yes, wana mechi mbili Tanzania. Zote zitachezwa nafikiri Saudi Arabia. Zote hata, za nyumbani zote nafikiri zitapelekwa kule Saudi Arabia.
Yeah.
Ambazo ni tarehe ngapi na tarehe ngapi?
Mechi ya mwisho itachezwa tarehe 17. Kwa hiyo hapa katikati nafikiri tarehe 14 kutakuwa kuna mechi.
17.
Sasa kama kwa upande wangu mimi nitaungana na mmoja kati ya wadau ambao niliona mtandaoni. Kwa upande wangu mimi nafikiri wakicheza mechi moja then wakarudi siku 5 kabla, nafikiri itakuwa ni perfect zaidi, kwa sababu kwanza sasa hivi wachezaji wapo likizo.
Kwani Sistinho, ile si ni mechi ya kirafiki?
Yes.
Kulikuwa kuna umuhimu kiasi gani yani ya kuwachukua hao?
No.
Sawa sawa, itaenda kwenye rankings, itaenda kutushusha, itafanya. Kulikuwa yani hatuna wachezaji ambao at least wanaweza kafika 70% alionayo Mzamiru kwamba okay, nyewe mkacheza hivi, wakati hawa sisi wanaendelea kujiandaa kwa jukumu kubwa ambalo inaweza kuleta sifa kwa taifa pia kuchukua Super League.
Kwanza wachezaji wa Simba wote watarudi kambini nafikiri kwa ninavyodhani, kwa sababu jana nimekutana na mmoja wao Kijitonyama. Nadhani watarudi zaidi ya tarehe 14. Yaani baada ya tarehe 14. Kama sio 14 yenyewe basi baada ya tarehe 14. Kwa nini hao wasiendelee kuendelea kujikeep fit wakiwa na national team?
Sawa. Sport Extra umeandika Gamondi hataki kupoa Yanga kuanza na Azam FC, Maxi yao wapewa kazi maalum. Lakini baada ya kukaa kileleni Simba wanasema Yanga inatupa ubingwa. Kigogo afungukia mipango yote. Najua wamfunika Che Malone ni taarifa nyingine iliyoandikwa hapa, huku Simba yaitisha Al Ahly, Robertinho ni kicheko tu. Ndio taarifa ambayo inatamatishia kwenye gia yetu ya kwanza, na moja kwa moja bila kupoteza wakati tunaenda kuangalia yaliyopo kwenye gia nambari 2. Sasa tunaipa gia nambari 2 tukiwa bado tuko sambamba kabisa na PMBet ambao wanakuletea promotion ya Royal Win, ambapo unaweza kuondoka na gari aina ya IST ama Nissan Dualis ama simu janja za mkononi ambazo hizi zinatoka kila siku kwenye promotion ya Royal Win. Ni wewe tu kucheza kwa mchezo wowote wa kasino kwa tiketi shilingi 500. Utakapofanya hivyo tu kwa spini moja, basi inakuingiza wewe kwenye hiyo draw ya kushindania hizi zawadi ambazo zinatolewa na PMBet. Endelea kucheza, endelea kubashiri na PMBet ili uweze kunufaika na hizi bonus ambazo zinatolewa kwenye promotion tofauti tofauti. Moja kwa moja tunatazama ambayo yameandikwa kwenye kurasa za magazeti ya kimichezo, kurasa za nyuma kwa taarifa za kimataifa. Mwanaspoti wameandika ligi yao, ligi yao balaa. Odegaard na Maddison wamekuwa katika viwango bora wakizibeba timu zao za Spurs na Arsenal. Kwa hiyo ligi ni ya kwao.
Hata hivyo wenyewe ndo hapo juu toka London.
Ni ma playmakers ambao wanashindanishwa. Maddison wa Spurs lakini na Odegaard.
Okay. Sawa, Sport Extra wamesema De Gea arejea Man United, lakini Kane apania kuwafunika Messi, Ronaldo, na huku Maguire anasema simu ya Beckham imeniimarisha.
Kuwafunika na shuka au kuwafunika kivipi?
Kuwafunika Kane apania kuwafunika Messi na Ronaldo.
Labda kuwafunika na shuka.
Lakini kweli jigo.
Nafikiri kwenye hiyo ya simu ya Beckham kwa Maguire. Maguire amepitia kipindi kifupi kigumu sana kwenye media.
Kifupi, kifupi.
Kirefu of course vyovyote.
Kirefu jamani, si misimu miwili si mfululizo.
Lakini tuseme mpaka sasa hivi bado anapitia kizazi cha mitandao kinampitisha kwenye kaa la moto, kwenye tanuru la moto, si ndivyo? Jinsi anavyokuwa
Sema kidogo hapa katikati kimsimu hichi viasi fulani hivi ambavyo amekuwa yani sio kama tusamee, anakuwa hasemwi kwa ubaya lakini hasemwi kwa uzuri pia.
Mmeanza kumsamehe.
Sasa ndo hicho na kimekuwa kikimtoa mchezoni, kumtoa mchezoni kwa maana ya mental health. Beckham wakati anaenda kutambulisha dokumentari yake Netflix, sijui ndo alikuwa anaenda kuitambulisha, akasema yupo tayari kuongea na Harry Maguire kuangalia namna gani atamjenga kisaikolojia kulingana na
Nimesema this guy is strong jamani.
mmoja kati ya wachezaji ambao mimi nimeona wana mental toughness bora sana ni Harry Maguire. The way anatukana afu kesho unamuona yani ana ari bado ya kufanya mazoezi.
Na mamake kuna kipindi alitoka akasema anachokipitia Harry Jacob Maguire sidhani kama angekuwa anakipitia mtu mwingine yoyote, angekuwa katika utimamu ambao amekuwa nao.
Angeweza kusurvive.
Na alisema hamna mtu yoyote ambaye anastahili kukipitia anachokipitia Maguire, of which ukivaa viatu vya Harry Maguire wewe ungekuwa ndio unafanyiwa vile.
Yaani
Sawa, si wenyewe inawezekana tukawa mmoja kati ambao tuna doubt na kile ambacho amekuwa akifanya, lakini mtu kama mtu personality yake yani haitaki kupitia kile anachokipitia.
Yeah.
Lakini pia sasa hivi ni kama ameanza taratibu, anaanza kuwa prove doubters wrong kwamba okay, mimi endeni kunisemeni mimi, lakini kila nikivaa jezi nitaonesha ile hali ambayo mimi naishi na uwezo ambao nitakuwa nao. Na juzi kati hapa katoka kuwaokoa, anatoa assist ya Scott McTominay dakika za jioni kabisa 97 na wanapata point moja.
Ian McTominay
Sijaona akisifiwa kiasi hicho kama angekuwa
Hakuna.
na huwa hasifiwi.
amejifunga.
Yeah, ndo
Yani huwa
Ukiangalia
nasema yani Maguire sasa hivi yani akifanya zuri
ni
hauwezi sikia.
hapo
kama watu wanafuta kwa kosa la zamani kidogo, ila wamsifii kwamba huyu alishachoma sana.
Yeah, amsifii.
Na hata ukiangalia kwenye takwimu kwa wachezaji wa Man U kwenye mechi nafikiri tatu zilizopita, kila list inavyotoka wanaongoza kwa kupiga pasi nyingi na sahihi. Kwa kwanza kuna mechi alikuwa Amrabat, kuna mechi mbili akafululiza Harry Maguire. Hakuna mtu ambaye anakuwa anamzidi. Kwa hiyo utaona kwenye kipindi hichi asifiwi, wanamtafutia sehemu ambapo atakuja kupata kosa.
Hivi Sistinho, unaamini kwamba sasa hivi ni wakati sahihi sasa kusema Manchester United inatafuta mtu ambaye anatakiwa kucheza na Harry Maguire?
Atakapokosea.
Sio kwamba Harry Maguire tena arudi kwenye stand yeye.
Kwenye kipindi hichi nimeona Jeffrey akaposti takwimu zake mara mbili mfululizo. Kwenye mechi mbili mfululizo za Man U wachezaji wanaoongoza. Of course Jeffrey ndo binadamu pekee ambaye duniani kabaki anam back up Maguire, anamtetea kila siku. Kwenye hizi mechi mbili za Man U za mwisho ambazo Man U moja amepata ushindi, nyingine wamefungwa. Maguire ndo mchezaji ambaye kacheza vizuri, amepata rating nzuri kuliko wengine wote. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiniambia atafutiwe mtu, sio yeye, sio Man U kutafuta watu wawili.
So,
Nafikiri Maguire anaweza kutafutiwa mtu, na kama Licha akirudi akiwa bora, pengine wanaweza kucheza wote pamoja japo hawafanani.
Okay. Basi sawa, sasa hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Mimi napatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius Ray.
ASAP_Mo.
Mali ya Fairly. Sistini.
Unapatikana marafiki au sio?
Sistini.
Sawa, pia utatupata pia ukiandika PMTV TZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo na kujisajili PMBet kama bado hujajiunga mpaka leo hii, mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Website ni www.pmbet.co.tz. Sisi tutakutana tena hapa kesho.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.